Umepata hicho kitu?
Sasa nimepata na ndio maana nimekuja.
Ni nini ulichopata?
Nimepata oili. Nimepata oili kwenye gereji la bondeni kule. Nimepata kama dumu tatu hivi.
Wewe sasa anaongea, kumbe kuna mtu umemwagiza mambo yako afu upo kimya hapo.
Njoo mwanangu.
Fanya haraka, hii harufu ni kali.
Njoo.
Fanya haraka bwana. Fanya haraka usafishe nyumba yangu bwana.
Nimepata mwanangu. Wa vipi niachie basi. Mbona nifutaje kama demu wako bwana wewe?
Wasikia? Hivi kilichokutoa hapa mpaka uende kwa mzee umwambie yale maneno ambayo mimi nimezungumza mimi na wewe kuhusu oil ni nini?
Sasa mimi sina kusaidia wewe.
Sasa kama unanisaidia mimi.
Nakusaidia wewe ndio maana nimekuja kukutafuta kwa sababu wewe unaniambia nitafute oili na nimeipata.
Haya, umetafuta oili umeipata. Umeshindwa vipi kunitafuta mimi ambaye nimekwambia kwamba nahitaji hiyo oili mpaka unaenda kwa mzee unamwambia masuala ya oili?
Wewe una kwenu, si nimekuja kwenu kukutafuta hapa.
Sasa kama umekuja kwetu umeshindwaje kutoka huko kunitafuta? Ina maana hujui vijio vyangu ambavyo nashinda kila siku.
Nimekuja kwenu kukutafuta kwa sababu najua ndio kituo chako rasmi.
Haya, masuala ya oili mzee alikuwa anamhusu nini?
Mzee mimi kaniulizia Kamugisha unamtafuta nini? Nikabidi nimwambie.
Haya, umeshindwa kuongea kitu kingine tofauti na hiyo oili.
Ah, kwani kuna ubaya gani sasa?
Wasikia, mwanangu, mimi sipendi masuala ya kisnitch. Mambo yangu mimi na wewe yanatuhusu sisi, sio mambo ya familia. Inawezekana vipi leo unaambia kitu chako, alafu mimi nitoke hapa nimwambie mtu ambaye hahusiki? Yaani hilo umenikosea bro.
Hivi Kamugisha uko sawa kweli? Uko sawa?
Kwa unaona siko sawa. Yaani siko sawa kwa sababu mimi nakurekebisha kitu ambacho ni siri yangu mimi na wewe Fabek.
Hauko sawa.
Lakini sio la kutoka hapa kwenda kumwambia mzee, kwa sababu wewe ndio rafiki yangu, ndio maana nimekuja nimekufuata kwako. Sijakwambia mbele ya mzee au kukwambia mbele ya mtu yeyote kwamba nina uhitaji wa oili.
Wewe harufu inawaasili wote, wewe na mzee. Sasa kwani mzee akijua kuna shida gani?
Mimi nilikwambia haya, nilikwambia kwamba mzee anaathiriwa na hiyo harufu. Sasa sikia, mimi na wewe urafiki basi.
Wewe Kamugisha wewe.
Mimi na wewe nini? Urafiki basi. Sipendi usnitch bro. Oya tena sikia. Yaani vitu ambavyo havikuhusu mwanangu, vitu ambavyo havikuhusu, vitu vyangu mimi achana navyo, usifuatilie, au sio?
Basi na wewe usinifuatilie, usiniletee mambo yako bwana, usinichukulia kinyonge, unanichukulia baridi. Wa vipi wewe? Mbona unanichukulia hivyo wewe? Unakuja na shida zako alafu unakuja unaniyausha hapa. Kwa hiyo mimi msaada wangu umekuwa kero au? Mbavu.
Odi. Habari yako mama?
Salama tu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za nyumbani?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Kuna habari gani mpya kuhusu shemeji yangu tena?
Hakuna hata habari mpya.
Okay. Sawa. Vipi bwana Kamugisha, nimemkuta?
Kamugisha katoka toka asubuhi.
Maana nimempigia simu hapatikani kwenye simu.
Hapatikani? Lakini ametoka.
Sasa nimepita katika vijiwe vyake karibia vyote sijamuona kabisa. Ila kikubwa maana nilikutana naye akanipa mchongo.
Aha.
Akanambia kuna Wachina walikuwa wanahitaji chumvi. Sasa mimi nikawa nimepiga simu Kunduchi, kwa hiyo akasema chumvi imepatikana. Sasa hapa ninachohitaji nimpate yeye ili tufanikishe hili jambo.
Chumvi. Chumvi yeye ya nini?
Alivyodai yeye kapewa dili na Wachina na wanahitaji chumvi nyingi sana.
Aha. Basi ametoka.
Ila kama katoka, mimi ngoja nijitahidi niendelee kwenda kumtafuta. Kuna sehemu labda nikamuulizie pale, inawezekana akawepo pale.
Haya baba, karibu sana.
Haya inshallah mamangu.
Haya sawa.
Haya inshallah baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Yeah. Bro. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi kabisa?
Fresh na kwaje?
Kama kawaida.
Sasa
Mguu ulikuwa ni wa kwako, mimi nilikuwa nakuja kwako huko.
Mguu ni wa kwangu tena? Niambie.
Brother FB, mimi nimepata nani? Nimepata mchongo wa kwenda Kongo. Sasa mimi sina kujua wewe mishe zako za IT, au sio bwana brother? Kwa sasa nilikuwa nataka nijue kama unachomoka ili tuweze kuondoka wote.
Ah, mwanangu una bahati wewe. Yaani unavyoona huu mguu umeona hivi? Yaani mimi ndo naondoka hivi yani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa bro?
Yaani sasa hapa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kweli uko serious kabisa katika kuondoka?
Mimi naondoka kweli yani.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa naenda zangu kuchukua chuma. Yaani nikienda kuchukua chuma hapa, tukutane hapo Kimara hapo. Umeona? Mimi hapa nakuchukua, tunafanyaje, tunanyanyuka.
Au haina shida hiyo bro.
Yaani usichelewe lakini sasa.
Sema shukrani sana brother.
Au usiwaze, mambo ya kawaida mwanangu.
Poa poa basi.
Anaweka Mgisha naye vipi bwana? Wai sasa, wai bwana.
Poa basi bro. Poa, nakuja sasa hivi.
Odi. Odi humu ndani.
Bana. Karibu.
Vipi bwana Fabek?
Safi.
Upo?
Nipo bwana.
Kwema ndugu yangu.
Salama.
Safi, mambo anasemaje?
Shwari.
Safi.
Niambie mzee wangu.
Ah, namshukuru Mungu ndugu yangu. Bwana nilikuwa namuulizia swebako bwana Kamugisha.
Kamugisha. Mzee, katika vitu ambavyo unanikosea heshima ni hivyo hapo. Yaani mara 10 uniulizie mbwa, uniulizie paka, uniulizie kiumbe chochote, lakini kuliko kuniulizia Kamugisha.
Mbona unataka kunishangaza ndugu yangu?
Na kushangaza na lipi?
Kwa hiyo Kamugisha ni leo hii unamkataa, si swaiba yako yule.
Sitaki hata kumsikia.
Basi tuachane na yote hayo. Mimi yule bwana kanipa dili la kumtafutia chumvi. Sasa na mimi tayari mzigo ushaingia, umeshakaa kwenye reli.
Naona mzee unazidi kunikorofisha. Unazidi kunikorofisha. Nimekwambiaje? Kamugisha sitaki kumsikia. Awe amekupa dili la nyumba, awe amekupa dili la viwanja, bahari, sijui kitu chochote atakachokuwa amekupa. Mimi sitaki kuhusika na Kamugisha, sitaki. Sitaki. Sitaki kusikia.
Haya, hamna neno, nimekuelewa ndugu yangu. Kweli ni new generation. Yaani wako speed kama mziki wa mapiano watoto wa sasa hivi. Yaani tayari urafiki ushavunjika. Hamadi.
Na Kamanda Masalia.
Mbona kunaonekana humu ndani kuna harufu kali sana?
Ni kweli hujakosea. Hii harufu nimeanza kuisikia jana kuamkia leo saa 8 usiku, wakati naenda chooni nikakuta hali isiyokuwa ya kawaida. Lakini nilivyomuuliza kijana wangu akajibu kwamba ameweka sumu ya panya kali, kwa hiyo kuna panya wengine wamekufa juu ya dali, wengine wako uvunguni, ndo wanapambana pambana nao. Kwa hiyo si tushaizoea.
Yule kijana anaelekea. Wewe kijana! Wewe, hebu njoo hapa.
Wewe anaruka yule na wewe.
Tulia hapa. Baba, unakwenda wapi? Nini kinafanya unakimbia?
Afande, kwani kuna nini?
Kuna shida gani?
Una shida yoyote?
Ni nini kinafanya ukimbie?
Mimi baba mdogo kaniagiza.
Wewe unikome wewe, sijakuagiza kokote, unikome. Ndiyo mkuu.
Sasa hebu tulia. Nina document kidogo. Hii ni taarifa kutoka Cyber Crime kwa ajili ya hii kesi yetu. Hii namba inayoishia na 05 ni ya nani? Lakini jina la usajili ni Kamugisha Hassani Bidarweshi. Hii namba ni ya nani?
Ya huyu hapa. Usinishike.
We, tulia. Kwa sababu kwenye taarifa nilionayo Hii namba ndio namba pekee ambayo inaonekana ina message nyingi sana sana. Hiyo siku ya mwisho ambayo huyo mtu mkeo alikuwa aonekana, walichati ni message nyingi sana.
Subhana.
Lakini taarifa ukiendelea kuangalia, yani inaenda karibuni kwa siku alikuwa anaweza kuchati message isiyopungua 300 na kuendelea.
Toba.
Lakini tumekuja kuangalia kwenye taarifa za miamala ya pesa. Hii namba inaonyesha miamala mingi sana ya kipesa kutoka kwenye namba ya mke wako kuelekea kwenye hiyo namba, na ni pesa nyingi sana. Tumeangalia na kusoma message zote zilizoko kwenye simu, ni kwamba hizo message zinaonyesha hawa watu wana mahusiano.
Hey! Subhana Yesu Kristo Yehova.
Mtume Muhammad sallallahu.
Sasa bila kupoteza muda, wewe bwana mkubwa simama.
Ha!
Huyo mpenzi wako yuko wapi?
Ha!
Huyo mpenzi wako yuko wapi? Niambie. Niambie.
Yuko wapi mke wangu?
Sema.
Inuka juu, inuka.
Kati, kati, kati.
Inuka juu.
What?
Ainuke juu.
Kati, kati, kati.
Ainuke bwana. Mimi naomba ainuke nitie kichwa tu.
Wewe.
Ainuke nitie kichwa tu.
Nitakupasua.
Mkuu. Inuka juu. Inuka.
Hebu tulia. Tulia.
Mimi naomba nimpige kwa ajili ya mke wangu, wewe utatimiza majukumu ya serikali.
Nakuuliza. Huyo mpenzi wako yuko wapi? Niambie.
Inuka juu, utaumia.
Niambie. Useme. Sema.
Mdogo. Subiri.
Huyo mpenzi wako yuko wapi? Nitakuua.
Sema. Sema.
Simama juu. Nakuuliza. Huyo mpenzi wako yuko wapi? Niambie. Nitakuua. Yaani unamaanisha yuko humu? Unamaanisha upo ndani? Sema!
Yuko ndani hapa, yuko ndani chumbani kwangu.
Kati, kati, kati.
Kaa chini.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako mbele.
Afande. Afande. Naomba nimle dinga kidogo tu. Yaani ruhusu kidogo tu, nimpige busu kidogo tu. Mkuu.
Simama juu. Simama juu.
Oya, simama mzee. Simama, simama, simama. Simama juu.
Ongoza njia.
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona huwa napona ninapokuacha ndani, unanifariji moyoni, sijaona leo nakumbuka, maumivu yamenizidia, mtu mzima minalia. Wow, mwenzako naumbuka, sina hata pa kuegemea, nguzo zote zimelegea. Wow. Nazimia kwa koroma na kutafuta sijakuona, afanya urudi nipone homa, nihurumie. Nakukumbuka, oh, nakukumbuka, nakukumbuka, nakukumbuka. Kasoro
Kamugisha, baba yako mdogo, tumbo moja na baba yako mzazi, baba moja mama moja, anazaliwa kaka yangu marehemu Shida Tupu, nazaliwa mimi. Unanilipa wema kwa ubaya kwa sababu ya mwanamke? Ah, Kamugisha, Kamugisha kweli. Ah! Hai! Hai! Ui!